Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah azza wa jal, bini'matihi tatimmu salihat. Shukurani ni zake Allah jalla jalaluhu, kwa neema zake Mwenyezi Mungu mambo yote ya kheri yanatimia. Leo kwa tarehe ya 22 ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu ametukadiria kuweza kurudi katika kijiji hiki cha Bulo Rahma kama tulivyowatangazia Waislamu baada ya kutembelea na kuona shida zao, tukatoa manake yale tuliyoyaona na kueleza Waislamu dunia nzima, na alhamdulillah ndugu zetu wakaweza kuitikia mwito wetu na jambo kama lile likawagusa katika nyoyo zao na wakaweza kuchangia. Kwa kweli, baada ya kumshukuru Mungu, shukurani ziwaendee ndugu zetu wale wote walioweza kutusaidia, hasatan kwa 90% msaada umetoka nje katika daula ya Oman, Muscat, kwa dada zetu hasatan grupu ya kina dada walio Oman. Kwa kweli naweza kusema thuluthi tatu ya msaada mnaouona hapa wao ndio waliochangia, na baadhi ya waliochangia ni ndugu zetu wa hapa hapa mjini Mombasa, aliyeweza kutuma 1000, 2000, 5000, na vile vile kuna ndugu zetu waliotuma takriban 50,000 au zaidi, 55,000 nakumbuka, kutoka Amerika, wakiwa wameshirikiana na ndugu zao kutoka UK. Wote hawa na vile vile bila kumsahau ndugu yetu Abdulsamad Sharif Nasir ambaye ameweza kutupa mifuko 100 ngano na 100 ya sima au mahindi, na yeye Mungu amjazi kheri na ambariki katika mali yake, na wale wote walioweza kuleta nguo, walioweza kuleta misahafu, walioweza kuleta vyombo baadhi kidogo, wote hawa, hata yule aliyeweza kutununulia maziwa na peremende za watoto, Mwenyezi Mungu awajazi kheri, Mwenyezi Mungu awekee katika mizani hasanati zao. Sisi wallahi hatuna zaidi cha kuwapa. Muona mwenyewe na mashuhudia wenyewe nyinyi jinsi gani furaha zimejaa katika nyuso za ndugu zetu hawa. Hili peki yake linatosha kuwapeni nyinyi moyo. Siku nyingine tukiwaita kwa jambo hili, basi muwe mko tayari kujitokeza. Sisi kwenye kazi hii hatutegemei watu maalum, hatutegemei wanasiasa peke yao, wala matajiri peke yao, wala Waislamu wa nchi fulani. La, sisi hili tuwategemea nyote Waislamu wenzetu popote pale mulipo, na hata wasiokuwa Waislamu wenye roho za imani ambao wako tayari kushiriki katika kuwasaidia wanadamu wenzi wao. Kwa hivyo nyoteni mnaosaidia, tuwataraji na kwa wakati mwingine mujitolee, na hakuna kazi bora ndugu zangu mbele ya Mwenyezi Mungu kama kazi hii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum, watu wanaopendwa zaidi na Allah ni wale wanaonufaisha wenzi wao, wanaowalisha wenye njaa, wanaowalipia madeni wenye madeni, wanaowasomesha wasiojiweza, wanaowanywisha wenye kiu, wanaowekea mahali pa kuswali wasiokuwa na mahali pa kuswali, na wengine wote hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Wa ahabbu al-a'mal, na matendo ambao Mungu anayapenda, sururun tudkhiluhu ala akhika almuslim, ni furaha ile ambayo utamjalia ndugu yako Muislamu. Mfano hivi leo ni furaha ngapi ndugu zetu hawa wamefurahi, basi na nyinyi biidhnillahi ta'ala mutafurahi. Mwenyezi Mungu atawafurahisha hapa duniani na kesho, ya Rab, yawma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo watu watakuwa na njaa Mwenyezi Mungu atawalisha, siku ambayo watu watakuwa na kiu Mwenyezi Mungu atawanywisha, siku ambayo watu watakuwa uchi Mwenyezi Mungu atawavisha. Nyinyi nyote mlioweza kuchangia na kusaidia, mwito wangu ni huo tu, msione tunapowaomba sisi twajitakia sisi, wallahi twawatakia nyinyi. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'dhama ajra. Sio kwamba eti sisi tutaka kuwakomoa nyinyi, sisi twawatakia kheri, na kheri ndio hii nyinyi mwaishuhudia. Na mimi nina imani kwa klipu hii, nina imani kuna watu wako tayari kushirikiana pamoja na sisi. AQ with Youth, mchana usiku, wakati wowote tuko tayari kushirikiana na nyinyi.
Njoni musikilize twahitaji nini, njoni mukae na sisi muone tutafanya vipi kazi. Tuna masharii nyingi, tuna project nyingi, lakini tunataka wenye kutusikiliza na wale watakuwa pamoja na sisi ili malipo yaweze kutupata sote, tulipwe hapa duniani vile vile na kesho akhera. Haya ndio maneno yangu mimi kwa leo, kabla hatujagawa chakula hiki, na sijui Sheikh Abu Shuraim ana yapi ya kusema labda kuongeza.
Langu mimi ni kusema tu ya kuwa furaha tele ndani ya moyo wangu kwa tukio kama hili la kihistoria kwa upande wetu sisi wa AQ with Youth, lakini pia napenda kuwashukuru watazamaji wote wale ambao waliotusupport kupitia chakula kama hiki, na wale waliotusupport kupitia dua, na wale ambao wako na sisi katika kutupa fikra mbalimbali ambazo kwamba ni zenye kutufanya sisi tuweze kusaidia mujtamai wetu. Jazakumullah khair.
Wallahi nawashukuru nyote, na hata wale tulioweza kuwasahau, labda nimekumbuka kuna account ya Komesha Njaa tuliweza kupata kwenye account hii 83,000 pia ambazo zilishiriki katika kununua vyakula hivi. Kuna ndugu yetu aliyejitolea kanta ile ya kuleta chakula hapa. Kuna ndugu yetu aliyeweza kujitolea petroli ya kujaza mafuta gari zetu hizi kuja hapa. Kuna wapiga picha kamera, kuna na wote wale labda ambao tumewasahau. Kila ambaye ametoa ndururu yake au amekuwa ni sababu ya kuchangia kwake sisi kuweza kufika hapa, nyoteni twawaambia Mwenyezi Mungu awajazi kila la kheri hapa duniani na kesho akhera.
Na pia wale ambao walituma pesa zao kupitia M-Pesa yangu, siwezi kuwataja wote kwa sababu ni wengi. Kwa hivyo nawaambia kwamba amana zenu zimefika.
Tunashukuru Mungu inshallah. Leo mimi iko furaha. Kuna watu hapo wa area Bula Rahma iko sahihi, hali yao ni ngumu. Ni hiyo shida analeta Mungu, lakini sahihi niko furaha. Furaha yetu sahihi leo watu wanashiba, alhamdulillah, alhamdulillah. Wale wanatoa hiyo msaada Mungu abatie ya khairi. Mfano hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Kila mtu kitu anafanya amali yake Mungu anaona. Watu Islamu wanatoa sahihi chakula. Hii chakula sio pesa kidogo, ni pesa nyingi. Labda Mungu anaona, Mungu hawezi vitu anaficha. Wakati umekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar na Abu Bakar Siddiq anasema Umar, Mtume amekufa leo, lakini watu wanaanza kurudi ile nani madini yao ya Kristo. Abu Bakar na Umar anasema mtu anasema Mtume anakufa leo ni dhambi, lakini Mungu iko inna Allaha yarana fi kulli makani, Mungu atakuona mahali yoyote. Mimi kama wale wa vijiji wa Bula Rahma nita Maalim Nuhu Soman Ali, tunashukuru mimi kwa furaha, Mungu ajazie, alhamdulillah. Baada ya hiyo niongee kidogo Kisomali. Alhamdulillah, Ilaahay baa mahad iska leh. Dadkan walaalahan oo maanta cuntada noo keeneen horta waa mahadsan yihiin. Ilaahayna ha ka waafajiyo aakhiradooda. Ninaba wuxuu uu la baxsaday oo mithqaala darre asagaa hela. Nin kastaa wuxuu u baxsaday ha yaraado ha weynaado, waa loo labalaabaa. Markan annakana waa Ilaahay ilmikiis, ninaba wax buu niyad ku haystaa, ninaba meeshuu niyada ku haysta waxaa u baryaynaa haddii dad islaam oo nahno sidii niyadooda oo jeceshahay inuu Ilaahay u yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.